Ukosefu wa ajira, Chuo Kikuu kilikuja na hii program ya mafunzo ya ujasiriamali ili kusaidia hawa vijana waweze kujiajiri. Na mafunzo haya, uzuri wa mafunzo haya yako tofauti na mafunzo mengine ya ujasiriamali ni kwamba kijana ambaye anashirikishwa katika haya mafunzo ni lazima awe na biashara au awe na wazo la biashara ili aweze kuyatumia haya mafunzo moja kwa moja kwenye biashara yake. Na hilo wazo lake la biashara au hiyo biashara yake ndio inatumika kama case study katika haya mafunzo. Kwa hiyo tunampa ujuzi wa moja kwa moja ambao unamsaidia katika biashara yake. Na walioomba haya mafunzo ni wengi sana. Kwa mwaka huu mpaka sasa wameomba watu 2021, na kwa hapa Dar es Salaam watu 1270 waliomba, lakini tulikuwa tuna nafasi 400 tu, na katika kuwachuja tulizingatia swala la umri kwamba awe chini ya miaka 35 ambaye ni kijana, lakini pia tulizingatia swala la mtu mwenye nia ya kujiajiri, asiwe mwajiriwa, yaani yule ambaye hana ajira, kwa hiyo sasa anatumia mafunzo ili aweze kujiajiri. Na tukapata vijana 525 ambao ndio wanaendelea na haya mafunzo.
Wanafunzi waliohitimu mafunzo ya ujasiriamali katika programu ambayo imekuwa ikiendeshwa katika kurugenzi hii ya biashara katika eneo hili la chuo kikuu. Wafanyabiashara wadogo ambao wamepata elimu leo hii, hawa ni walipa kodi watarajiwa. Kwa hiyo kimsingi tumeona ni jambo muhimu sana kufika eneo hili na kutoa elimu kwao, kwa mfano masuala mbalimbali yanayohusiana na uandikishaji, usajili wa biashara zao, namna watakavyokadiriwa kodi, namna watakavyolipa kodi, sheria mbalimbali za kodi.
Kikubwa cha kuzingatia kwenye ujasiriamali ni kutokata tamaa, uvumilivu, alafu na kuwa mwaminifu, kwa sababu tayari utakutana labda na mtu atakaye kusapoti aidha kwa hela, kuna mikopo, si ndio? Kwa kuifanyia kazi hivyo vitu, na mtu ukishaona wazo lako la biashara ukaliweka kwenye vile vigezo vyote, especially vile tulivyoelekezwa, ukaona lile wazo lako lina fit na linaweza likakulipa, basi ni kusonga nalo.